Ni kikosi cha wananchi Yanga Sports Club kikiwasili hapa katika uwanja wa ndege wa Tanga, na hii ni kuelekea mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports kati ya Azam FC na Yanga Sports Club. Unaweza kushuhudia hapo Zawadi Mauya, lakini pia nahodha wa Yanga Sports Club Bakari Nondo Mwamnyeto, Ibrahim Abdallah, Ibra Baka, lakini pia Kibwana Shomari, namuona pia Juma Shabani, Salum Abubakari Salum Sure Boy. Yanga hao wanawasili hapa uwanja wa ndege mkoani Tanga. Eric Johora, Mamadou Doumbia, Abdallah Shaibu Ninja, Crispin Ngushi, kocha magolkipa wa Yanga Sports Club Milton Onev, The Wonder Kid Dennis Nkane. Yanga hao wanawasili hapa uwanja wa ndege mkoani Tanga kuelekea mchezo wa fainali. Mmoja wa Yanga Sports Club Djigui Diarra na yeye amewasili hapa, anakaribishwa na mashabiki wa Yanga Sports Club ambao wamejitokeza hapa kuja kuilaki timu. Umesikia wanamwambia ajisikie kama yuko nyumbani, lakini pia Lomalisa Mutambala, Bryson David, Mudathir Yahaya, Tuisila Kisinda,
Huyu anaitwa kipimo cha wazee.
Metacha Boniface Mnata akiwa na Dickson Ambundo. Naona pia viongozi hapo mbalimbali wa Yanga Sports Club, kwa maana benchi la ufundi wakiwepo hapa, Clement Mzize, Bernard Morrison. Shangwe ni kubwa kwa mashabiki wa Yanga ambao wamejitokeza hapa. Nashuhudia hapo daktari wa timu ya Yanga, lakini pia kocha msaidizi wa Yanga Sports Club Cedric Kaze, na yeye amewasili hapa mkoani Tanga katika dimba la Mkwakwani siku ya kesho tarehe 12 mwezi wa 6 2023 majira ya saa 9 na alasiri jioni tutakwenda kushuhudia mtanange wa fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports, Azam FC na Yanga Sports Club. Abu Twalibu Msheri pamoja na Dickson Job hawa hapo tayari na wao wamewasili. Ni mtoto wa kocha Nabi Nasruddin Mohamed Nabi, mwanaye huyo yuko hapa, Yannick Bangala Litombo. Meneja wa Yanga Sports Club Walter Harrison amewasili mkoani Tanga kwenda kumenyana na Azam FC mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho la Azam FC ni siku ya kesho tarehe 12 mwezi wa 6 2023 katika dimba la Mkwakwani majira ya saa 9:30 alasiri. Mimi naitwa Jane Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Albert Mringo, na hii ni Mpenja TV. Kazi yetu kubwa ni kuzungumza michezo. Tunadhaminiwa na Silent Ocean, Simba wa Bahari, wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki, Marekani kuja Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. K4 Security, mabingwa wa ulinzi bora na wenye uhakika zaidi. NBC Tanzania, wadhamini wakuu wa ligi kuu ya soka Tanzania bara, wanakwambia shinda mechi zako ukiwa na NBC. Unachotakiwa kufanya ni kutembelea tawi la NBC lililopo karibu nawe ili uweze kutimiza malengo yako. Ni Daktari Khalid Aucho akiwa na Kennedy Musonda, na wao wamewasili hapa mkoani Tanga. Unaweza kuwashuhudia hao mapema kabisa. Wananchi Yanga wameingia mkoani Tanga kwenda kumenyana na Azam FC siku ya kesho hiyo. Kocha mkuu wa Yanga Sports Club Nasruddin Mohamed Nabi, namshuhudia hapo kocha Nasruddin Mohamed Nabi amewasili tayari, wachezaji tumewashuhudia, na sasa ni kocha Profesa Nabi ambaye tumeshuhudia akiwanoa vyema. Rais wa Yanga Sports Club Engineer Hersi Said na yeye yupo hapa mkoani Tanga, amewasili kuweza kushuhudia Wananchi wenzake Yanga wakienda kupambana na wazee wa Pira Ice Cream, Pira Iriza Azam FC katika mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports.
Dar es Salaam ambapo tumekuja kujiandaa na mchezo wake wa fainali ya kombe la Azam Sports Federation Cup dhidi ya Azam FC. Na gari unayoiona mbele yenye namba za usajili T630 DVV. Huyo ndiye mwamba tuko ndani amepakiwa mwamba ambaye anaitwa Africans, rais wa klabu ya Yanga. Na ni miongoni mwa watu ambao wameongoza na kikosi licha ya kutoka Dar es Salaam mkoani Mbeya wakiwa na kombe la NBC ya Dar es Salaam na kufanya paredi kubwa siku ya jana, lakini leo hii pia ameungana na kikosi ambao kama unaona kikosi cha Young Africans ambacho kuja kupambana mkoani Tanga. Bila shaka unaweza kujiuliza inakuwaje, lakini ndivyo hivyo. Wananchi wameshatua tayari mkoani Tanga, ni mwendo tu wa kubadilisha airport. Wanakuambia unatoka terminal hii unakwenda terminal hii, na sasa wapo mkoani Tanga tayari kwa ajili ya kujiandaa na mchezo dhidi ya Azam katika uwanja wa Fainali Azam Sports Federation Cup, bingwa mtetezi akiwa ni Young Africans, na kama ambavyo unaona tayari tumeshika barabara kuelekea sasa Young Africans hapa Tanga. Endelea kufuatilia kutoka hapa unaweza ukaona msafara mzima.
Pana bamsi hapo babu. Daresi sana.
Ili ufanikiwe kwenye mahusiano yako inabidi uwe na stamina.
Manula, stamina nayo, lakini bado nimepigwa kibuti.
Kaka, sio stamina hiyo, nazungumzia mkwanja.
Kushambulia malengo ya kifamilia kwa umakini ndio ulinzi tosha.
Mayele, mambo ya kushambulia si mambo ya mipira au?
Hapana, unaposhambulia maana yake ni ile spidi ya kutimiza malengo yako.
Hapo nimekusoma.
Mikakati kama mikakati ndiyo nguzo.
Ngoja kwanza, unazungumzia ile mikakati inaonekana na Viingereza vingi?
Siyo hiyo, ni ile mipango unayokuwa nayo hatua kwa hatua kukuwezesha kutoboa.
Mambo yanajipa ukiwa na timu ya watu sahihi.
Timu kama hizi za kabumbu?
Kitu kama hicho, lakini hapa nazungumzia timu ya wabobezi kwenye masuala ya kifedha wanaoweza kukuongoza kutimiza malengo yako.
Ah.
Mambo yanakwenda.
Jiunge na timu ya ushindi, benki ya NBC, ushinde mechi zako.
NBC, shinda mechi zako.
NBC, daima karibu nawe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.